Akitoa takwimu hizo, mratibu wa mtandao Utepe Mweupe kitaifa Bi Rose Mrai amesema mbali na vifo hivyo vinavyowakuta kina mama wajawazito, pia tatizo hilo ni kubwa kwa upande wa watoto wachanga, ambapo watoto 180 hupoteza maisha baada ya muda mfupi kuzaliwa. Amesema ili kuzuia vifo hivyo visiendelee kutokea nchini, ni wajibu wa jamii na serikali kuhakikisha inaboresha vituo vya afya ili viweze kutoa huduma kamili za dharura kwa uzazi kwa masaa 24 kila siku na kuhakikisha 100% ya hospitali nchini zinatoa huduma bora za mama na mtoto.
Cha maana zaidi ni kuomba serikali ihakikishe kwamba inaweka hizi huduma za kamili za dharura zinaitwa kwa Kiingereza CEMOC ziwe karibu na kina mama, yani vituo ambavyo vinahudumia kina mama wengi na viko mbali na hospitali ya wilaya au ya rufaa au ya mkoa, basi hizi lazima ziweze zikafanya kazi ya kutoa huduma kamili za uzazi za dharura, la sivyo akina mama wataendelea kupoteza maisha.
Kwa upande wao, baadhi ya kina mama wajawazito wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya huduma za uzazi nchini.
Serikali tusogezee kule huduma zahanati yetu, ni huduma ni ndogo, watoto tunawaacha na bibi zao, ndio maana tunakuja kutazamia huku kwenye kikande.
Shida zaidi kwamba wakati mwingine unaacha watoto kule nyumbani, hawana mtu wa kuwangojeleza, unawaacha watoto peke yao. Na mwanangu mkubwa ana miaka 15, ndiye anayetakiwa kuongoza ile familia pale. Na wakati mwingine kitu kinacholeta shida kwamba wakati mwingine hajisomei vizuri kwa sababu muda mwingi atatumia kwa ajili ya kuandaa mipango ya pale nyumbani kifamilia.
Kule ninakotoka huduma za afya zipo, lakini katika viwango vya chini sana. Unaweza kukuta mfano kwenye kijiji nilichotoka mimi hamna zahanati kabisa. Kwa hiyo zahanati inapatikana katika kijiji cha pili ambacho ndio zahanati ya kata. Kwa hiyo nalazimika kutoka pale kijijini kwenda kijiji cha pili ndipo zahanati inapopatikana.
Asante mtazamaji, ni kati ya moja ya habari zetu ambazo umepata kutizama hivi punde ni kina mama wajawazito wa mkoani Dodoma wakiwakilisha wanawake wote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunajua tunafanana katika huduma zetu za afya. Hii yote ni katika kuelekea siku ya fistula duniani hapo kesho. Lakini leo HOTMIX tunazungumza masuala ya kijamii, tukaona tuligusie hili. Na leo tutatizama tu changamoto za kukabiliana na tatizo hili kwa ujumla wake. Lakini wapo watu ambao wako bega kwa bega na kina mama katika mapambano dhidi ya fistula, na tukaona tumwalike Bwana Clement Daani, yeye ni mratibu fistula kutokea pia CCBRT, na wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini yuko humu ndani atatueleza ni changamoto gani kwa sasa hivi, wamama wangapi wakishirikiana na serikali wameweza kuwasaidia. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa kuanza tu tukiangalia kwamba kuna takwimu kwamba Tanzania kuna ongezeko wa mama 1500 wanakosa huduma. Labda tuanzie hapo, tatizo kwa ukubwa wake likoje wakati mnafanya kazi, na hawa wanaokosa huduma utatueleza kwamba wafanyeje?
Tatizo la fistula lina sura labda mbili ama tatu, lakini sura mojawapo inawahusu akina mama wenyewe wenye tatizo la fistula na jamii inayowazunguka, kwa sababu fistula ni tatizo linalomfanya mwanamke aone aibu, ajinyanyapae, alafu ananyanyapaliwa na watu wengine. Kwa hiyo watoa huduma kwa sasa tuna uwezo wa kutibu zaidi ya wagonjwa 1500 kwa mwaka, lakini wanaojitokeza kutibiwa ndio wanafika angalau 1500 kwa mwaka. Wakina mama 3000 wanapata fistula kila mwaka. Kwa hiyo tunakuwa na wakina mama kama 1500 wengine hawajatibiwa kwa sababu pia hawajajitokeza. Kwa nini hawajitokezi? Kwa sababu kuna dhana potofu kuhusu fistula. Fistula inasababishwa na nini? Kuna watu wanafikiri fistula inasababishwa na kulogwa, kuna watu wanafikiri ni laana, kuna watu wanafikiri huyu hakuwa mwaminifu wakati wa ndoa. Kwa watu wanapopata dhana potofu inawachelewesha kupata huduma sahihi, na wengine hata wajitokezi kabisa kupata huduma.
Na kama hali ndio hiyo, ukizungumza na kwanza, ni wamama wa aina gani ambao mnawapata kama pale CCBRT, na kuna hospitali pia za serikali, tatizo hili kina mama mnapaswa kutibiwa katika hospitali za mikoa, za rufaa, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Bugando na hospitali zote za mikoa hapa nchini tatizo hili linatibiwa, lakini wengi katika wadau tunaweza tukasema katika kampeni hii ya kufuta kabisa fistula ni sisi BRT. Wengi mnawapata wagonjwa wanakuwa maeneo gani hasa?
Tunawapata wamama wa hali ya chini, wamama wanaotoka mijini na wamama wanaotoka vijijini. Na kwa sisi BRT kwa miaka 5 iliyopita, nikichukua takwimu za mwaka 2012 mpaka 2016 mwaka jana, Januari 2012 mpaka Disemba 2016, wakina mama wengi wametoka Dar es Salaam. Dar es Salaam inaongoza karibu 10% wakina mama wanaotibiwa wametoka Dar es Salaam, inafuatiwa na Mtwara, inafuatiwa na Rukwa, ikifuatiwa na Morogoro, Mbeya, Kagera, Tabora na mikoa mingine ya kanda kati. Lakini wanapatikana wakina mama wenye uwezo wa chini. Fistula inawapata wakina mama wenye uwezo wa chini.
Aha. Kwa nini iwe kina mama wenye uwezo wa chini? Hapa sipati mantiki yake hasa, yaani ni kipato unazungumzia.
Ya, nazungumza kipato, nazungumzia uelewa, nazungumzia ufahamu. Kwa sababu mama anapata fistula kwa sababu alipata uzazi pingamizi wa muda mrefu ambao haukuhudumiwa. Kwa nini huyu mama amepata uzazi pingamizi wa muda mrefu ambao haukuhudumiwa? Ni kwa sababu alichelewa kwenda kupata huduma ya kujifungua, labda huduma ya uzazi. Sasa amechelewa wapi? Amechelewa labda nyumbani, kwamba amechelewa kufanya uamuzi kutoka nyumbani ili aende sehemu ya kutolea huduma za afya akajifungulia hapo. Kwa nini anachelewa nyumbani? Ndio inakuja ufahamu mdogo moja, lakini pia kipato. Huyu mama hana nauli na fedha ya kutosha kusafiri kutoka kijijini alipo mpaka hospitali ya wilaya au mpaka kwenye kituo cha afya ambacho angeweza kupata huduma za dharura za upasuaji endapo anapata uzazi pingamizi. Kwa hiyo huyu mama kwa sababu ya uwezo mdogo, kwa sababu ya ufahamu mdogo, anachelewa nyumbani. Lakini wengine ni miundombinu, usafiri, na wenyewe unaenda tu na kipato kidogo, yuko mbali kijijini, anategemea usafiri wa basi asubuhi. Linapita asubuhi limpeleke mjini, alafu kesho jioni litarudi. Na sasa basi lilipita asubuhi wakati ana uchungu ulipo Mwanza, lakini basi lilikwisha pita. Kwa hiyo atategemea tena mpaka basi lije jioni. Lakini angelikuwa na uwezo mkubwa, basi limepita asubuhi, ana hali ya uchungu, basi angechukua gari akaondoka, akawahi hospitali akatibiwa. Lakini hata walioko mijini kuna watu wanawahi, lakini msongamano wa wagonjwa walioko hospitali. Hospitali zetu za serikali zina wagonjwa wengi, kuna kuwa na msongamano mkubwa. Kwa mama anaweza kuchelewa kupata huduma akiwa ndani ya hospitali. Lakini mama huyu mwenye uwezo, nimeenda labda Mwananyamala akakuta kuna msongamano wa wagonjwa, basi anasema ngoja niende Aga Khan, basi anasema ngoja niende Regency, kwa sababu ana mbadala. Lakini huyu mama ambaye kipato chake cha chini anapokwama eneo moja, hana mbadala, hana sehemu nyingine ya kwenda. Ndio maana tunasema fistula, sio tunasema, tumeiona kwa sababu tunahudumia, inawaathiri wakina mama wengi wenye kipato cha chini.
Umekuwa kama unataka kujibu swali langu ambalo nilikuwa nikurushie. Kwa nini Dar es Salaam wakati kuna barabara za lami nyingi, vituo vya afya vingi binafsi na vya serikali, hospitali nyingi kila wilaya, wilaya Temeke, wilaya Kinondoni, wilaya Ilala, kuna hospitali, hata kuna vituo vya afya vingi. Nilikuwa najiuliza kwa nini Dar es Salaam iongoze na fistula, lakini kwenye maelezo yako nikikusikiliza, kuna maeneo kwamba mama anapata fistula ndani ya hospitali.
Ndio
Tatizo unafikiri ni wahudumu wa afya ama kujieleza kwa kina mama? Tatizo hasa hapo ni nini?
tatizo linaweza kuwa uchache wa wahudumu wa afya, kwamba wamama ni wengi kuliko watoa huduma. Kwa hiyo ule idadi ya watoa huduma ukilinganisha na watu wanaohitaji huduma, uwiano wake unakuwa mdogo. Mama anahudumia mama mwingine, mama mwingine anasukuma anataka kujifungua, na mwingine pia anasukuma. Wakati fulani kuna wamama wanalala wawili wawili kwenye vitanda, na wakati mwingine wamama hata wanalala chini. Kwa unapofika wakati wa kujifungua, huyu mhudumu wa afya hawezi kuwahudumia wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wagonjwa wengi kuliko idadi ya wahudumu. Lakini pia vifaa tiba, mama anaweza kuwepo, lakini vifaa tiba havipatikani kwa wingi. Kwa hiyo inawezekana ni ratio ya wahudumu, lakini pia hata motivation nayo ya watumishi wa afya inaweza ikachangia utoaji huduma usioridhisha.
Yaani kwamba sio, na hapa tunaambiwa kuna kazi ni wito, kazi za afya, kazi za ualimu, kuna kazi ni wito. Sasa kama kazi ni wito, ili la kuonesha motisha zaidi, Linakuwaje mpaka mama asababishwe apate fistula?
Kazi ni wito, lakini inahitaji, unajua kazi ni wito. Wito ingelikuwa kazi ni wito tu moja kwa moja watu wangefanya hata bila mishahara, labda tuseme. Na mtu ameanza kufanya kazi angelifikiri kama mazingira yake ya kufanyia kazi yamekaa vizuri, kwa sababu motisha inasababishwa na nini? Moja, mtu mwenyewe attitude, mtizamo wake kuhusu kazi anayotaka kuifanya, na mtizamo wa mtu kuhusu kazi anayotaka kuifanya inawezekana sio swala la mwajiri, ni swala lake tu mwenyewe. Kwa hiyo mtizamo wake juu ya kazi. Kuna watu wamepata kazi kwa sababu walikosa mahali pa kwenda, sio kwamba alitaka kwenda nursing toka mwanzo, lakini alipojaribu sehemu nyingine nyingine akakosa, akaishia kwenda hapo. Huyo hawezi kufanya kazi kama yule ambaye wito ulitoka ndani akaenda kusomea kazi ambayo ameipenda. Kwa hiyo kuna watu wamesomea kazi kwa sababu nafasi ilipatikana, lakini ndani mwake kama angelikuwa na mbadala mwingine asingelisomea hiyo kazi. Lakini wengine mazingira ya kazi anakuta vifaa tiba havipo, kwamba angelipenda kuhudumia lakini vifaa tiba havipo. Inafika mahali uchache wa vifaa tiba vinaweza vikamvunja moyo, kwa ile motisha ya kazi ikashuka.
Kwa hicho unachokizungumza, tutegemee takwimu kuongezeka zaidi.
Ya kama juhudi za makusudi hazitafanyika, inawezekana, kwa sababu fistula inatokana na vifo vinavyotokana na matatizo ya uzazi. Sasa vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi ni vingi, kwa hiyo fistula pia inaongezeka, kwa sababu mtu anayepata fistula amenusurika kufa.
Kufa. Mtazamaji, ni katika kuongeza idadi ya watu, na si mbaya, ni katika kujenga taifa. Taifa lolote lazima watu waongezeke, lakini wanaongezeka katika mazingira gani? Hiki ndio tunachozungumza. Moja ya changamoto katika ongezeko la watu ni fistula, kesho ikiwa ni kilele cha siku hiyo. Wacha tutazungumza mengi na wewe, nambari ya simu itakuwa kwenye runinga yako, utatupigia. Tunaenda mapumziko kwa sasa. Asante kuendelea kuwa na sisi. Ni HOTMIX MJADALA, naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu ni Bwana Clement Dahani, mratibu fistula CCBRT, wakihusika zaidi na kusaidia kina mama wanaopata fistula. Ingawaji mama mkoa wote ulipo, hospitali ya mikoa zetu zote za wilaya wanatibu tatizo hili. Kwa hiyo kama una tatizo la kutokwa na haja ndogo na wakati mwingine haja kubwa bila kujitambua wewe mwenyewe, bila kuweza kuzuia, basi wahi hospitali, usikae hapo nyumbani, natibiwa bure kabisa. Hii yote kuelekea kilele cha siku hii hapo kesho. Tukiwa tunaenda mapumziko, alielezea ugumu wa wahudumu wa afya wapo, na hasa Dar es Salaam ikiongoza kwa ugonjwa huo. Utatupigia simu mkazi wa Dar es Salaam ueleze tatizo ni nini, na hasa mwanamke kipigia simu itapendeza zaidi. Na tukirudi kwa umri upi zaidi mwanamke, wanawake wanaathirika wanaokuja kwenu kwamba ndo mmeshapata tatizo limewakuta
Asilimia 61 ya wakina mama waliokuja kutibiwa na fistula CCBRT walikuwa kati ya umri wa miaka 20 mpaka 40. Lakini haimaanishi kwamba walipata fistula wakiwa na miaka 20 mpaka 40. Kwa sababu kwa wastani, kwa wale tuliowatibu, wakina mama walioripoti kwetu kutibiwa fistula wamekaa na fistula kwa miaka 8. Kwa kama mtu amekuja ana miaka 30 kutibiwa, kuna uwezekano kabisa alipata fistula alikuwa na miaka 22. Na kama amekuja kutibiwa na miaka 25, kuna uwezekano kabisa alipata fistula akiwa na miaka
10 na kitu.
10 na kitu, 17. Kwa hiyo kwamba walioripoti wengi wako kati ya miaka 20 mpaka 40, hiyo asilimia 61, lakini wamekaa na fistula kwa wastani wa miaka 8. Na mtu aliyekaa na fistula muda mrefu ni bibi mmoja, alipata fistula akiwa na miaka 16. Tumemtibu fistula akiwa na miaka 82. Amekaa na fistula miaka 66. Muda wote amekuwa akisumbuliwa.
Okay. Na tukirudi kwa kumalizia tu, tunaona muda wetu sio rafiki hapo. Wahudumu wa afya na hasa madaktari hapa Dar es Salaam wako wengi sana. Kwa nini bado ionekane kuna tatizo zaidi?
Fistula haitibiwi na kila daktari.
Okay.
Fistula inatibiwa na madaktari waliojifunza upasuaji au tiba ya fistula. Ninachofahamu hapa Dar es Salaam madaktari wanaotibu fistula pengine wasizidi 4. Nafahamu CCBRT wako madaktari wawili, tuseme watatu wanashughulika na fistula.
Okay.
Alafu nafahamu Muhimbili kuna madaktari wawili wanaotibu fistula. Na hata Tanzania nikijaribu kuhesabu madaktari ninaofahamu wanaotibu fistula, Pengine hawazidi 20. Kwa hiyo pia uwezo wa kutibu fistula kila hospitali ya mkoa inawezekana usiwe mkubwa kwa kiwango hicho.
Na mtazamaji, kumbuka tu tulikuwa katika mjadala huu, lakini kama kuna kampeni yote watu wanatazama kipindi hivi sasa CCBRT, kama mmefanya chochote mkishirikiana na serikali mikoani hapa Dar es Salaam, unaweza kuzungumza chochote?
Mwaka huu CCBRT kwa kushirikiana na serikali, Wizara ya Afya, kwa kushirikiana na UNFPA pamoja na wadau wenzetu Amref Health Africa, tunaazimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula kesho, lakini tumeanza kampeni hii wiki iliyopita. Ijumaa kulikuwa na mafunzo kwa waandishi wa habari kwa habari fistula ni nini, chanzo chake na namna ambavyo tunaweza kukinga fistula, tukiamini ya kwamba waandishi wa habari wakipata taarifa, jamii kubwa zaidi ya Watanzania wataelimishwa fistula ni nini. Tukijua mwandishi ana uwezo mkubwa, kalamu yake inafika Bukoba, inafika Kigoma, lakini hata TV zinaenea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumeelimisha waandishi wa habari ili jamii ipate uelewa mkubwa sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ya kampeni yetu inasema kwa Kiingereza, Hope, Healing and Dignity for All, manake tumaini, matibabu na heshima kwa wamama wote wenye tatizo la fistula. Na labda niwaambie tu Watanzania na watu wote wanaosikiliza kwamba matibabu ya fistula yamekwisha lipiwa na wafadhili. Kwa hiyo mwanamama au mtu yoyote mwenye tatizo la fistula, yeye halipi, anatibiwa bila kulipa. Na tena waliolipa wameweka mpango kwamba tuweze kuwasafirisha kutoka mahali popote walipo mpaka hospitali inayotoa matibabu ya fistula. Kwa hiyo wakina mama wajitokeze.
Okay, na wanaume wanaokimbia familia kwa sekunde 2.
Wanaume wanaokimbia familia ni kukosa busara, ni wanaume wasio na busara, kwa sababu hata mimi ni mwanaume, na kukosa upendo.
Na kukosa upendo pia.
Kwa hiyo kama una busara, una upendo, utaitunza familia yako.
Nikushukuru sana. Asante sana Bwana Clement Dani, mratibu Fistula, na asante mtazamaji kuwa na sisi kuanzia saa 1 kuangalia Hotmix, lakini asante kuchagua EATV kuwa kituo chako bora cha matangazo. Naendelea Hotmix ikitoka, kuna vipindi vingine vinavyoendelea. Mimi naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote nikutakia usiku mwema.